Kitendo kilichofanyika si kitendo cha kawaida. Msafara wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na viongozi wanadhimu wakuu katika ngazi ya wilaya inayosimamia usalama kuvamiwa si jambo la kawaida. Limeleta mtikisiko katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kiusalama. Ni wazi wananchi wengi watapenda kujua nini kinachoendelea au nini kimetokea. Wajibu wetu kama serikali ni kuwafahamisha wananchi tukio lililotokea, japokuwa si la kawaida, wanatakiwa katika hali ya utulivu.
Taarifa nilizo nazo, wameweza kukamata asubuhi sasa watu kama 40 walikuwa wamekamatwa kutoa maelezo angalau kuwapata wale ambao siwezi kusema waliokamatwa ndo waliotenda hivyo, lakini katika hali hiyo ili kupata ukweli wanajua vyombo vinajua vya usalama.
Hapa nadhani tu elimu ipite na serikali isimamie kwa nguvu zote ili watu waweze kuelimika na kuachana na mambo ya kishirikina na imani za kishirikina kwa ujumla.
Sisi ni vijana ni binadamu ambao tuna haki kuishi kama wazee wetu walivyotuachia amani katika Tanzania hii. Lakini inaumiza sana kwa sisi vijana kuuana ovyo pasipo sababu kwa ajili ya njia za kishirikina ambazo hatuna uhakika nazo.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.